Noma sana. Dabo ni aje?
Bana Aire, Aire man.
Wagwan.
Everything Aire.
Man, nice to see you man.
Bana shukuru sana mzee wangu.
Karibu sana hapa Ujanjani na hii ndo 2 DJs Night Live.
Eh, bana tupo.
Okay, nice. Makofi mengi kwa Dabo Mtanzania. Hatari, tunaongea reggae sasa hivi marasta. Ai? Hey, mtaelewa, mtaongea kipatoa ama hichi kibongo tu fulani hivi.
Yeah, man.
Oh yeah, in case you don't know, anaitwa Dabo Mtanzania, ndugu kabisa na Late JD, of course ni mdogo wake. Kaanza muziki muda kidogo, of course ana CV yake kubwa, akachukua matuzo mengi sana unajua hapa Tanzania, hizi tuzo za Tanzania ukimweka kwenye category inahusiana tu na reggae jamana. Kwala. This time around of course anakuja na album yake, brand new album ya reggae of course. Humo nimeona list ya mangoma ni noma sana, and this Hatari
Undisputed. kabisa. Mimi ni jitu ambalo limeshindikana. Unajua undisputed ni kitu ambacho kimeshindikana.
Okay.
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba ukinikanyaga na kumeza kama hivyo. Yani mzee hatari. Ile list kwanza umeiona ambayo yani ngoma zilizomo.
Track list nimeziona eh.
Yeah man.
Noma sana mule.
Kabisa.
Ah, nimeona collaboration fulani hivi. Kuna wakazi humo ndani naye natamani nione sasa kapita vipi kwenye beat ya reggae.
Yes. Wakazi tumefanya naye ngoma inaitwa She Dancehall Song. Barnaba nimefanya naye ngoma inaitwa Lava Man ambayo yenyewe ni Afrobeat sound.
Okay.
Alafu Kalola Kinasha pamoja na Ochushegi nimefanya nao Afrofusion ambayo inaitwa Gone na Usumsiba.
Yeah.
Mikwaju mingine yote iliyobaki mule ndani ni reggae dancehall, reggae dancehall.
Reggae dancer, reggae dancer.
Yeah, man.
Marasta tuna enjoy hizo miziki ambazo tunapenda.
Yeah, man. Lakini pia nimewapa platform vijana wanaofanya reggae na dancehall. Kuna Maxi, kuna Pinda Boy, kuna Mkax Pepe, kuna Ghetto Grade kutoka Kenya.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo nimewapa watu wengi, kuna Oppo, kuna More Rhymes, kuna Moody Best. Watu wengi nimejaribu kutengeneza nafasi pia kwa generation mpya ambayo inakuja nyuma yangu.
Sounds great, nice.
Yeah, man.
Nimependa hiyo.
Yeah.
Kwamba yani unaibua pia watu ambao wanafanya reggae na pia hawajulikani, right?
Yeah, man, yeah, man.
Na natamani pia kujua what's up with reggae. Tumeona sasa zinakuja mapiano yanaiti bongo, unajua zile kuna mamziki ma afrobeat yanaiti bongo, wakati kuna reggae hiyo mwanangu ni mziki ambao everybody ukichezwa hapo unajua hata magoma yako tukiyacheza kila mtu anatingisha kichwa.
Yeah, man.
What's up with reggae kukua hapa bongo?
Changamoto ni kwamba bongo tunapenda sana trending. Yaani kwamba ikija kitu fulani kimetrend ndo tunaenda nacho hicho.
Okay.
Hatujawahi kustick na vitu vyetu. Yaani ndio maana unaona hata mziki wetu ambao ni Bongo Flava watu wanarukaruka sasa hivi, mtu anaenda kwenye piano, ikija Kongo imefanya vizuri anaenda Kongo. Hatuja stick kwenye sehemu moja. Reggae ni genre kubwa ya mziki duniani. Uzuri ni kwamba mimi ni artist ambaye huwa nasafiri na perform Europe wapi, sio kwamba msanii wa kibongo tu.
Naona. Naona.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naona impact kubwa ambayo huu mziki unao nje ya taifa letu.
Okay.
Yeah.
Nice mwanangu.
Yeah man.
Unatuwakilisha vyema sana huko nchi za nje na ndio maana uko proud kuwa Mtanzania. Na maana kwenye Dabo ukaiongezea ni Mtanzania mwenye nia kabisa ya kuwakilisha Tanzania popote unapokwenda, right?
Kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa. Yeah man. Yeah.
Tutest vocal, tupe kidogo, tupe kidogo vocal mwanangu hapo.
Yeah man. Baby tukutane baadaye, kila siku ncheki tu baadaye, kama hutaki si ukatae, sio kila siku tu baadaye. Kila siku ni kalenda unagoma hata kwenda January to December why girl? Kila siku kunitenda umegoma tadenda toka morning to night why girl? Kapiga bado kako kananita, macho na kisura kama vile chanita. Girl, twende basi hata kwa zita, nywele na kipua nikicheki unavuta. We baby tukutane baadaye, kila siku ncheki tu baadaye.
Baadaye.
Yeah man, original Badman, Dabo the Vampire General representing reggae music, dancehall music, straight from Dar es Salaam, Tanzania.
Oh,
Dano.
I don't know. Tu, of course tumeonjesha tu kidogo.
Yeah man, yeah man.
Of course ya kile ambacho kinaenda kufanyika tarehe 5 Julai pale Alliance Francaise Upanga. So wote mnakaribishwa, kiingilio ni miguu yako, fika pale kumsupport Dabo Mtanzania, fika pale pia kusupport muziki wa reggae Tanzania, si ndio manake?
Kabisa kabisa.
So cha kumalizia, ongea na mtazamaji alafu tunaua.
Tunataka tuweke history hapa kwa sababu watu wanaposupport mziki mzuri maana ni kwamba wanatengeneza mazingira mazuri ya artist kukua na kuendelea kunufaika kutokana na kile wanachokifanya. Kwa hiyo mimi nawakaribisha waje kwenye uzinduzi wa album, pia wanifuate kwenye mitandao ya kijamii kama Dabo Mtanzania ili kusudi waweze kuona updates siku hadi siku, wanaweza kupata wapi mziki wangu, wanaweza kuwapia vipi kwenye show na vitu kama hivyo. Yeah man.
Hivi kuna time walikuwa wanakufananisha na Chibwa alafu baadaye sio mwanzoni wanaanza kufananisha kama na Benjamin Mambo Jambo sio hivi, si ndio? Hizo kukutana nazo eh?
Yeah, mimi nimefananishwa na kila artist kwa sababu nimekuwepo kwenye era hii kwa muda mrefu kidogo kama ulivyosema hapo awali, lakini To be honest, nimesimama mpaka leo.
Upo.
Nipo, yeah, kuna watu wamekuja wamepotea, mimi nipo.
Dabo yupo. Definitely.
Yeah, man.
So mnataka kuenjoy performance kidogo kutoka kwa Dabo Mtanzania. You like reggae? Are you Rasta, Master or Mister?